Sana. Ngoja niwapeni siri nyingine. Kama unataka kuwaona maadui zako usingizini live ukiwa usingizini, utatumia bismillahi. Kama unataka kumuona mchawi live ukiwa umelala lakini utashtuka, tumia bismillahi. Tunaanza ya maadui. Kama unataka kuwaona maadui zako usingizini, ukifika usiku ule wakati wa kulala, hakikisha mwili wako ni msafi na umevaa mavazi yaliyokuwa masafi ya kulalia yale. Soma bismillahi mara 99. Ukifika mara 21, mwambie Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu unidhihirishie wazi nikiwa usingizini maadui zangu, wabaya wangu wote niwaone, niwajue, kwa sababu ninafanyiwa uadui na watu wengi lakini siwajui. Fanya hivyo alafu lala, Mwenyezi Mungu atakuonesha, utawaona wabaya wako wote ukiwa usingizini. Twende kwa kumuona mchawi. Unataka umuone mchawi au wachawi wanaokuja kukuchezea. Ukilala usiku unashangaa michanga inamwaga juu ya bati lako, mara unasikia vitu vinatembea juu ya dari, mara unasikia vitu vinatembea tembea nje, unasikia mauzauza tu uelewi, au unaamka umechoka. Soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 99. Ukifika mara 21, mwambie Mwenyezi Mungu, E Mwenyezi Mungu, ninakuomba unioneshe wazi wazi live, si usingizini, live nimuone mchawi wangu anayenichezea, niwaone wabaya wangu wanaonichezea. Alafu ukimaliza lala. Kama atakuja huyo mchawi au wachawi watakuja, Mwenyezi Mungu atakuamsha kwa namna anayoijua yeye. Yaani utajikuta umeamka tu, na badala ya kuamka utawaona hao wachawi live. Faida nyingine, badala ya kuwaona, hata wakikuona na wenyewe, hakuna atakayekuwa na uwezo wa kukugusa, kukugusa, yani kukuzuru kwa kuwa umewaona. Alafu kikubwa zaidi, watakapokuwa wamejaribu kutaka kukushambulia, kukuzuru, badala ya kuwa umewaona, si watashindwa. Mungu atakupa kinga ya kuweza kutozurika na ubaya wao. Utakapoamka asubuhi, wale watu, iwe ni mmoja au wote, yoyote utakayekutana naye, kwanza yeye ndio atakuona wewe ni mchawi, atakuwa anakuogopa bila ya kufahamu kwamba hauna uchawi wowote, isipokuwa tu ni nguvu ya bismillahi. Ulitanguliza bismillahi, kwa maana ulimtanguliza Mungu mbele, akakupa kinga na ulinzi na nguvu za kuweza kushinda nguvu zao juu ya kuzuru. Fanya hivi kwa nia, na Mwenyezi Mungu akujalie taufiki, usifanye kwa kutesti. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie wote mnaoyafanyia kazi haya ninayoyafunza.